Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ninaombi kwa Waislamu, ile meza wachaneni nayo. Kwenda kukaa pale kuuliza maswali, huyu bwana mnampatia kiki. Ingekuwa kuna uwezo sisi ndio tungekaa pale tuulize, lakini tukikaa pale anajua atafunga mkutano mapema, ataenda. Inabidi tufanye hivi, na pia ni sawa, kwa sababu pia ni mkutano wa kistaarabu unapofanywa kwa njia ya debate. Maana tukikaa pale, sikudanganyi, wallahi haitakaa dakika 20. Wengine watasema ifungwe, wengine watasema sijui nini, wengine zitapanda. Maana pale ni mimi nikiuliza swali sitoki mpaka jioni, swali moja peke yake. Na yule bwana atakuwa na kazi kubwa, wengine watalalamika huko, wengine huko, itakuwa sasa pilika pilika, ni mashindano, itakosa ladha. So tumwachie tu mtu kulingana na usomi wa kisasa, inatakana ulinganishe, usikize pande hii na pande ile, ujue haki iko wapi. Huo ndio usomi na ustaarabu. Hii ndio mikutano, wenye kuanzisha mikutano hii kina Ahmed Deedat walikuwa wakifanya hivi, na kweli watu walikuwa wakiona haki, na mikutano ilikuwa ni ya heshima na mizuri zaidi. Na sisi pia hufanya hii, na ikija kukurukaka sio kwamba hatuwezi, ila ukienda pale pale lazima uwe umejipanga. Ukienda kuuliza huyu jamaa pale, panataka muhadhiri kukaa pale, panataka mtu ambaye ni muhadhiri. Usipelekwe hivi, usipandishwe juu, kurudishwe chini. Unajua muhadhiri huwezi mpeleka vile wewe unafikiria, lakini wewe kwa kusikiza muhadhara afu unaenda kukaa pale kuuliza maswali, hii kitu inaonekana dunia mzima. Hapa usionekani mchezo. Huu mkutano saa hii uko Marsabit, lakini dunia mzima inaangalia, wallahi wa bilahi, inatizamwa kila sehemu, kila mahala ambapo kuna mtu anajua Kiswahili wanatizama kwa YouTube. Haki ya Mungu. So usije ukakaa pale ukadhalilisha Uislamu. Uislamu nataka unapoutetea utetee kwa ujuzi wa kweli. Hebu utamsikiza jamaa atakaposimama hapa kuongelea mwana wa Mungu, uniambie kama unaweza rudi nyuma yake wewe. Kazi ipo. So inatakana ni vizuri sana unapojadili. Mimi nashukuru kuna moja wa maustadhi alipigiwa simu hapa akasema, mimi hii sio njia yangu, mimi kazi yangu sio hii, siwezani na hii, yangu ni different. Imamu ataweza kutembea kutufundisha vizuri msikitini na nini, lakini nikimpa maiki hapa hataweza kupelekana na hawa. Kila yani katika Uislamu kuna kitengo mbalimbali, kuna watu ambao kazi yao ni hii ya muhadhara. Imam yuko pale msikitini naye hatuwezi kazi yake. Ustadhi wa madrasa naye anafanya, hatuwezi kazi yake. Kila mtu ako na shughuli yake katika hii. Yote ni dawa, lakini iko ministry tofauti tofauti. So tuwaomba kama huna ujuzi usikae pale kuuliza swali, utadhalilisha Uislamu bure, utaongea vitu hakuna. Wacha. Nadhani nimeelewa, nimeeleweka. Ustadh Saidi, nimesikia pia Dasha naomba kameza kama hako. Mimi aka kameza kalinikujia kwa miujiza, kaliletwa na mujahidina wa Allah.
Kabisa,
Wale unasikia hawarudi nyuma, vidume vya Allah. Mimi hata sijui nani kanitumania hii meza, wallahi wa bilahi, mwenye kutumana hiyo meza mimi simjui, hata sijawahi muona na uso wangu.
hata mjawahi onana.
Alikuja akaipeana Isli, akasema ipatiwe Yusuf Wambugu, na ikaletwa ikafika kwangu, simjui. Mwenyezi Mungu amlipe malipo mema.
Amin,
Kama vile Dasha ameiona akaitamani na akafurahia, Allah awe ndiye amefurahia zaidi.
amin,
Ajalie hiyo meza iwe ni mojawapo wa sadakatul jaria ya huyo Muislamu ambaye aliyetoa.
amin.
Nadhani muda wangu umekamilika.
Sawa kabisa.
Kukuruku.
Kukuru kakara.
Dakika ngapi?
Dakika 20.
Dakika 20.
Anasema hapa tunaulizana swali, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Mimi sio swali najibu, sio mwana wa Mungu. Siulizi swali mimi. Mimi niko hapa kujibu kwamba lam yalid walam yulad, hakuzaa hakuzaliwa.
Wala yulad.
Tunaulizana nini? Uislamu ni kwamba Mungu hazai hazaliwi. Najibu swali, sikuuliza. Msomaji, anza na Suratul Ikhlas, sura ya 112.
Mwalimu, inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Chojo sema
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
kwanza, yeye Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye anaabudiwa na Waislamu, hana sifa ya utatu, hajagawanyika sehemu tatu kama sabusa, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kama vile unasikiaga wale watu wa kegele wako pale juu, kegele ile inaliaga kweng kweng, wanaamini utatu mtakatifu. Mungu wa Waislamu hajagawanyika sehemu tatu kama sabusa. Teremka chini.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote,
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa, ndiye yani wa kutegemewa. Usiende kwa waganga, wachawi, hawana lolote. Mganga mwenyewe unaenda kuomba utajiri kwake yeye mwenyewe maskini, anakuahidi utajiri badala atajirike yeye kwanza. Wa kutegemewa ni Allah jala jalali. Teremka chini.
wa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Safi.
Hakuzaa
Yeye Allah hakuzaa wala hakuzaliwa.
wala hakuzaliwa.
Yani Mungu kuwa na mtoto kwa njia ya uzazi hakuna. Mungu hazai wala hazaliwi. Mwisho.
Inazidi kusema wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Ndio. Ndio. Na upande wa mfano Mungu hana, hafananishwi. Ukimfananisha umemshirikisha. Sio kusema oh, mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, nafanana na Mungu. Na ukimwangalia mwenyewe mweusi, Mungu mweusi kama wewe. Hiyo sifa sio sifa ya Mungu. Kwa hivyo Mungu lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Ndivyo ilivyo. Na ukisikia mtu anasema Mungu ana mtoto ama Mungu amezaa, ujue vipi? 37:151 Qur'ani. Ndio.
37:151 Qur'ani inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasema nini Alkarim? Ndio.
Mwenyezi Mungu 151, tahadharini
Ndio. 151. Tunaambiwa tukae, yani tukiwa tunatahadharishwa. Yani Qur'ani ilimalizaga kazi kitabu. Sisi tu ndio tunakataa kusoma. Tungekuwa tumesoma Qur'ani, hawa watu hawangekuwa wanatusumbua sumbua akili hapa. Tahadhari, Mwenyezi Mungu anatuambia tahadharini sana
kwa uzushi wao wanasema kuwa
kwa uzushi wao wanaosema kuwa ndio
Mwenyezi Mungu amezaa, na hakika wao bila shaka, wao bila shaka, wao bila shaka ni waongo.
ni nini? Ni nini? Ni nini? Hao ni uongo mtupu tu, wameweka spika hapa kudanganya watu. Wanakuja kuwaambia Mungu ana mtoto. Hao ni uongo. Qur'ani ishasema. Maana kweli Qur'ani mojawapo wa kazi zake ni kuja kutibua na kuondoa huu uongo wa kudai Mungu ana mwana. Twende Suratul Kahf, sura ya 18, anza tu na herufi za Qur'ani, aya ya kwanza kuelekea.
18:1 kwenda chini
Na hizi zinaitwa herufi za Qur'ani.
inasema
Utamuona huyu bwana akisikia Kahf,
sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu hiki kitukufu,
Ndio. Ndio. Kitabu kwanza, sifa zote ni za Allah ambaye amemteremshia Muhammad kitabu kitukufu hiki.
wala kukifanya kuwa na upongo tenge,
Ndio. Wala Qur'ani Mwenyezi Mungu hakufanya kuwa na upogo tege, Kiswahili kizito, hakufanya Qur'ani kuwa na makosa ndani yake, ila wanajaribu kutafuta na hatapata abadan. Teremka chini.
kimetengenea vizuri
Kitabu cha Qur'ani kimetegemea vizuri.
ili kiwaonye watu na adhabu kali itokayo kwake Mwenyezi Mungu.
Qur'ani si kuswalisha tu Allahu Akbar, alhamdulillah rabbil alamin. Qur'ani kazi yake nyingine ni kuwaonya watu na adhabu kali inayotoka kwa Mwenyezi Mungu.
Na kiwape habari njema,
Na pia Qur'ani kando na onyo, pia ni habari njema, imebeba the Injili gospel, habari njema. Teremka chini.
habari njema kwa wale wanaoamini ambao wanafanya vitendo vizuri, ya kwamba hao wanaofanya vitendo vizuri watapata malipo mema, wakae humo katika malipo hayo milele na milele.
Ndio. Kuwa ndio safi. Wapi? Kazi nyingine ya Qur'an inasema Waislamu watakuwa paradiso kule, wanakula kule nyama za kuku, nyama za bata kwa raha zao kama watakavyotaka. Hizo ni habari njema ambazo mnapewa na Qur'ani. Waislamu peke yao, Wakristo hamna.
Takbir.
Hiyo tutaangalia, hiyo ndio mada ya kesho. Baba, teremka chini.
Inazidi kusema, na kiwaonya wale wanaosema
Ndio. Pia Qur'ani kazi yake nyingine, kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Qur'ani inakuja pia kuonya watu ambao wanasema Mungu amejifanyia mtoto. Mtu ambaye anasema Mungu ana mtoto anafaa kuonywa.
Wao hawana elimu juu ya jambo hili,
Wanaosema Mungu ana mtoto hawana elimu juu ya jambo hili,
wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili, ila wanajisemea tu.
wanafuata tu
Ni neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao. Hawasemi
Ila
ila uongo tu.
basi mjue leo Marsabit waongo walishafika, wanakuja kutuambia Mungu ana mtoto. Ukisikia mtu anakuambia Mungu ana mtoto, huyo ni muongo. Kwa hivyo waongo washakuja Marsabit kuwadanganya Waislamu Marsabit ati Mungu ana mtoto na Wakristo. Msikubali kudanganywa, washindwe.
Rivasaika.
Kumbe Qur'ani inakuja pia kuwaonya na wanaosema Mungu ana mtoto wao hawana elimu. Na ni kina nani wanaosema Mungu ana mtoto? Ama kuna makundi matatu ambayo yana madai haya ya kuwa Mungu ana mtoto. Kundi la kwanza kina nani? Msomaji upo?
Nipo kabisa mwalimu, na
1988 Qur'ani. Ndio.
1988 Qur'ani.
So ukisikia mtu anasema Mungu ana mtoto usishangae. Qur'ani ilishasema, ni vile wewe ulikuwa hujasoma. Qur'ani ilishatuambia kuna watu husemaga Mungu ana mtoto. So ukisikia mtu anasema Mungu ana mtoto, unajua aya, na kweli Qur'ani ilisema ukweli na ikatuambia huyu mtu ni muongo. Teremka chini.
Na makafiri husema
Kundi la kwanza linalosema kwamba Mungu ana mtoto ni kundi la makafiri. Makafiri husema.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Kwa hivyo kundi la kwanza linalodai kwamba Mungu amejifanyia mtoto ni kundi la makafiri. Kundi la pili, twende katika 9:30 Qur'ani. Tuangalie haya makundi yenye kusema uongo. 9:30 Qur'ani
9:30 Qur'ani inasema, nasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
inasema nini? Safi. Mimi nasoma Qur'ani, maana imani yangu iko kwa Qur'ani. Kwanza lazima nionyeshe kwa Qur'ani hakuna hizo sifa mbaya mbaya. Teremka chini.
Na Mayahudi wanasema
Kuna kundi lingine, kundi la pili ni la Mayahudi. Mayahudi nao
Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Huo ni usemi wa Mayahudi. Wanasema Ezra ama Uzeri ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Kundi la tatu, tunaenda chini.
Na
Na Wakristo, ametoka kutafuta vitabu, hali imekuwa nzito. Teremka chini.
Wakristo
Na Wakristo, kundi la tatu, kundi la Wakristo ndio hao unawaona hapa. Teremka chini.
wanasema Masihi, yani Yesu, ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Hali imekuwa ngumu mpaka ikatafutwa vitabu zingine huko. Na watachukua, ataenda kuokota, atatafuta, ataokota, atatafuta hata kama ataitisha na roho. Kazi ipo. Teremka chini.
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao
Haya ndio wanayosema kwa vinywa vyao
pasina kuyapima, wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
bila kuyapima. Wanayaiga. Kumbe Wakristo na Mayahudi maskini wanailithi ama wanaiga maneno ya kina nani?
Makafiri.
Kwa hivyo Wakristo wanaiga makafiri katika kudai kwamba Mungu ana nani?
Anaye mtoto.
Na ndio Mungu akauliza hivi 9:101, alafu hapa namtega, atakuja ataingia kwa mashimo yangu na mimi nikufunika tukufunika. Ajaribu. Peleka chini.
9:101 Qur'ani inasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
Inasema nini? Yeye Mwenyezi Mungu ndiye ameumba mbingu na ardhi.
Inamkinikaje awe na mwana
Inamkinikaje yeye Mwenyezi Mungu awe na mwana hali hana mke?
hali hana mke, naye ndiye aliyeumba kila kitu,
Naye Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba kila kitu.
sio bahati yake kabisa.
Hakuna baadhi kabisa. Hii ni sifa na imani ya Waislamu. Sisi hatuamini Mungu ni mzazi, tuamini Mungu ni muumbaji, ametuumba sote, na hakuna ambao amewaumba akawaita wanawe. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema nini? Hebu twende pale katika sura ya ngapi? Twende sura ya nini? Sura ya 4
Qur'ani 4
aya ya 18.
aya ya 18.
Kama sikosei,
Bismillahir Rahmanir Rahim.
nikikosea itakuwa 5.
Hawana toba.
5:18.
5:18 inasema hivi 5:18 Qur'ani inasema, na Mayahudi na Wakristo wanasema sisi ni wana wa Mwenyezi Mungu na wapenzi wake.
Ndio inasema nini? Inasema nini? Na Mayahudi na Wakristo wanasema, kabla ya kudai kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, wao wenyewe huwa wanajigamba, wanasema wao ni watoto wa Mwenyezi Mungu na vipenzi za Mwenyezi Mungu. Mtoto ya Mungu anatembea na gari, si ungekuwa unatembea na upepo? Gari ya kazi gani? Na baba yako ndiye anaoni kila kitu. Mtoto ya Mungu anakula chapati na omena. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Unasikia mtu anasema ni mtoto ya Mungu na anakaa nyumba ya mabanda. Si ungekuwa unakaa hewani huko State House kwa Mungu. Hao watu wana vituko. Tena chini.
Inazidi kusema na ni wana wa Mwenyezi Mungu na wapenzi wake.
Ndio.
Sema basi, kwa nini anakuadhibuni kwa ajili ya dhambi zenu?
Ndio. Basi kwa nini anakuadhibuni kwa ajili ya dhambi zenu?
Bali nyinyi ni watu tu katika aliyowaumba.
Bali nyinyi ni watu tu kabla na Yesu, hata nyinyi ni watu tu katika aliyowaumba Mwenyezi Mungu, sio watoto wa Mungu. Nyinyi ni watu. Mungu hazai, hazaliwi. Tupo.
Kabisa. Tupo pamoja
Wanasema bado ngapi?
bado 9, sio?
Za sasa kuingia kwa Biblia na ziweze kumtoa Dasha kwa Ugalatia kuwa Muislamu, lakini anang'ang'ana huyu ili tumsilimishe, sijui tutafanyaje eh?
Ni janje, huyu ni janje
Huyu labda atafutiwe maji hata ya kwenda choo yake iwe moto kabisa.
na tuache pilipili
Akienda choo anataba vizuri, ndio akuwe Muislamu huyu. Huyu ni tuko na kazi kubwa. Upo msomaji?
na maji ya pilipili hatari hiyo. Tupo mwalimu kabisa,
Upo? Utasikia ataanza kusema kale kamutu kakule.
hakuna shida, niaje huko.
Aya, atakuita kamutu kakule. Aya, msomaji upo?
Nipo mwalimu.
Tunauliza, je, Biblia wasemaje? Je, Yesu ni mwana wa Mungu ama wewe Yesu wasemaje? Tunaanza na Yohana 1.
Yohana 1.
Kitabu cha Yohana 1:49.
Yohana 1:49
Hapa 9 inasoma leo.
lazima
Inasoma, lazima isome hapa.
1:49
Anza chini kidogo, ni moja ngapi?
45.
1:45. Sasa
Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia,
Filipo akamwona Nathanieli akamwambia,
tumemwona yeye aliandikwa na Musa katika Taurati.
leo anafanya mazoezi, anatafuta, anaenda anatafuta kitabu kingine, analeta, anamuonesha msomaji. Anafanya mazoezi katika uwanja wa vita huyu bwana. Teremka chini.
Inazidi kusema
Ndio. Leo ako na kazi.
Filipo akamwona Nathanaeli
Filipo akamwona Nathanieli.
akamwambia, tumemwona yeye aliandikwa na Musa katika Taurati
Tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika Taurati.
na manabii,
Ndio.
Yesu mwana wa Yusufu,
Ndio. Yaani Yesu mwana wa Yusufu nani?
mtu
Ambaye Yesu alikuwa ni mtu.
wa Nazareti,
Kwa hivyo Yesu mwana wa Yusufu mtu wa wapi?
wa Nazareti.
Filipo akashangaa, Nathanieli akashangaa, akamuuliza Filipo. Akamuuliza nini?
Nathanaeli akamwambia, awezaje neno jema kutoka kwa Nazareti?
Itawezekanaje neno jema litoke Nazareti?
Filipo akamwambia, njoo uone.
Filipo akamwambia, wewe njoo ujionee lipo. Twende teremka chini.
Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake,
Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake,
akanena habari zake,
akanena habari zake akisema,
tazama Mwisraeli kweli kweli,
tazama Muisraeli kweli Shtuka, huyu amenijua na hatujawahi onana. Wewe ni nani? Lakini teremka chini.
Umepataje kunitambua?
Ndio, ndio.
Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita
Yesu anamwambia Nathanieli, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa pale chini ya mti nilikuona.
nilikuona. Nathanaeli akamjibu,
Nathanieli akamjibu, akashtuka, akamuuliza, ehe, Rabi, na maana yake hizi ni rabi.
Rabbi,
Rabi zina tofauti mbili, usilete rabi zako hapa. Rabi ziko mbili, kuna rabi ya Kiyahudi na kuna rabi ya Kiebrania. Rabi ya Kiyahudi inamaanisha mwalimu, Kiebrania ya Kiebrania inamaanisha mwalimu. Rabi ya Kiarabu inamaanisha Mola. Hapa sio ya Kiarabu, ya Kiebrania. Ushindwe. Teremka chini.
Rivasika inasema wewe u mwana wa Mungu,
Ndio. Wewe ndiwe mwana wa Mungu,
ndiwe mfalme wa Israeli.
wewe ndiwe mfalme wa Israeli.
Yesu akajibu akamwambia,
Hapa ni question mark, usifikirie kwamba alikubali hayo maneno. Yesu akajibu akasema,
kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini, waamini?
kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini waamini, ndio unaniita mwana wa Mungu. Ehe.
Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Akamwambia, amin, amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Ehe. Ndio. Ndio. Na kushuka juu ya nani? Wanashuka juu ya mwana wa nani?
Wa Adamu.
Sio ajabu kuona hao hawamjui Yesu. Kuna watu waliishi na Yesu miaka mingi, wakakula samaki, wakakula mikate, lakini hawakumjua Yesu. Ukila nani hapo? 9:18 kitabu cha Luka.
9:18.
Namuona machoni anaangalia sana, shida kwani huu muda hauishi.
Anapandisha miwani, akishukisha, anaisafisha,
Teremka chini. Karibu Kenya, hapa sio Tanga, hapa tunakutegeza pole pole. Teremka chini.
anasema damu inachemka sana saa hii.
Ni Mtanga huyu. Teremka chini.
Hata kiti kimekuwa moto. 9 ngapi?
9:18.
9:18.
Hao ndio wanakuambia kama wewe unajua zaidi, wao wanajua zaidi. Teremka chini. Ukitaka leta Tanga ukaulize, watakwambia wanasema nini. Teremka chini.
Ikawa alipokuwa akisali kwa faragha,
Ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, kusali kwa faragha, Yesu anasali kwa siri. Teremka chini.
wanafunzi wake walipokuwa pamoja naye,
Wanafunzi wa Yesu walikuwa pamoja na Yesu.
akawauliza, je,
Yesu akauliza, je,
makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani?
hawa watu husema ya kuwa mimi ni nani? Maana Yesu alishuku watu hawamjui, na hawa walikuwa pamoja na Yesu. Dasha amezaliwa juzi, ndiye atamjua huyu. Teremka chini.
Wakamjibu wakisema, Yohana Mbatizaji,
Wakajibu wakasema, hawa watu wanasema kwamba wewe ni Yohana Mbatizaji, lakini
lakini wengine Eliya,
na wengine wanasemaga wewe ni Eliya,
kwamba mmoja wapo wa manabii wa kale amefufuka.
na wengine wanasema wewe ni mmoja wa manabii wa kale amefufuka. Yesu akaangalia, kumbe hawa wananifuata tu kwa sababu ya miujiza, wanakula mikate na samaki, sio kwa sababu ya imani, hata hawanijui. Ikabidi ageukie wanafunzi wake. Teremka chini.
Akawaambia, nanyi mwasema kwamba mimi ni nani?
Akawaambia nini? Na nyinyi wanafunzi wangu kina Petero, Yohana, Mathayo, Yesu anauliza, na nyinyi mwasema ya kwamba mimi ni nani?
Petro akamjibu akasema,
Petro akaruka kibelebele, alikuwa kibelebele sana mpaka siku moja aliitwa mawe. Akaruka akamwambia,
ndiwe Kristo wa Mungu.
wewe ndiwe Kristo wa Mungu. Ukisoma baadhi ya Biblia zinasema ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Teremka chini.
Akawaonya,
Yesu akawaonya, na sijui kama Dasha wanasikia na wenzake hapa.
akawakataza
Yesu anawaonya, anawakataza,
wasimwambie mtu neno hilo.
msijaribu kuja kusema Yesu ni mwana wa Mungu hapa. Kama mnamwamini Yesu na mnampenda Yesu, hebu rudia tena.
Akawaonya, Yesu akawaonya, akawakataza wasiambiwe, wasimwambie mtu neno hilo, ni mwana wa Mungu.
Ati nani huyu? Ndio. Wasiseme Yesu ni nani? Kwa hivyo Yesu aliona na akafanya nini?
Akakataza.
Na ni nini wamekuja kufanya Marsabit hapa? Yesu aliwakataza, alafu mnaweka gari mafuta, mnakuja kuambia watu wa Marsabit Yesu ni mwana wa Mungu.
Dakika moja ijayo.
Hiyo yatasha kuwatoa kanisani kuwapeleka msikitini.
Msomaji, Yesu amejitambua kama mwana wa Adamu ndani ya Biblia, ndani ya Injili nne, yaani Injili ya Mathayo, Marko, Yohana na Luka, mara 84 anajiita mwana wa Adamu.
Na mwalimu
For example, 10:45 kitabu cha Marko.
10:45.
Ndio
Marko.
hapo ndipo nafungia mimi, nitulie pale nisikilize nini viraka. Teremka chini.
Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa,
Ndio mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa
bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe faida fidia kwa wengi.
iwe fidia. Kwa hivyo Yesu anajitambua kama mwana wa nini?
Wa Adamu.
Nadhani kokoliko muda wangu umekamilika.
Haya, kwa wale ambao wamekuja saa hii, naomba niwaambie kile kinachoendelea ili muweze kufuatilia kwa makini. Huu ni mjadala baina ya imani mbili, na tuko na topic ambayo tunajadili, na topic ya siku ya leo inauliza Yesu ni mwana wa Mungu? Sasa Waislamu wamepewa dakika 20 wajibu, wakajibu si mwana wa Mungu katika hoja walizozitumia. Sasa tuko na dakika 20 sisi wa Kristo na sisi tujibu. Unaona eh? Kwa hivyo ninachukua dakika 20 pia na mimi kueleza habari za mada ya leo. Anza kuihesabia. Kwanza msomaji, wacha nimpe salamu mwalimu wa Kiislamu katika 18:17 Methali.
Ndiyo mwalimu, ndiyo. Methali 18:17.
Hiyo inaitwa salamu.
Hii ni salamu
Hiyo ni salamu tu,
inasema hivi,
na amefanya vizuri kukiri ya kwamba mimi kunisilimisha atafanya kibarua.
kumbe anajua.
Anajua.
18:17 Methali inasema, ajiteteaye kwanza
Ndio. Ajiteteaye kwanza.
huonekana kuwa na haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Ndio. Kwa hivyo inawezekana vile Muislamu ameanza, unaweza ukaona kama Yesu si mwana wa Mungu, lakini ukinisikiliza ndio utajua kumbe Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndiyo,
Kitu cha kwanza nimepata huyu Muislamu hajasoma.
ndiyo mwalimu.
Unajua Uislamu ni usomi. Uislamu ni usomi. Sasa naomba unisaidie Qur'ani, iko hapo Qur'ani ambayo iko na green hapo, ukurasa wa 123. Alisema Mungu hana mfano, lakini katika hadithi sahihi za Qur'ani zinasema Mungu alimuumba Adam kwa mfano wake. Hiyo kwanza nifute. Ukurasa utaangalia pale juu ukurasa.
Inasema hii ni Qur'ani. Qur'ani tukufu inasema namba ya hadithi katika Sahih Bukhari 6227 kutoka kwa Abu Huraira, kutoka kwa Mtume amesema
Twende. Safi. Ndio. Mtume amesema
alimuumba Mwenyezi Mungu Adamu katika sura yake, urefu wake dhiraa 60
Kumbe Mungu alimuumba Adam.
katika sura yake.
Hiyo ni Qur'ani ama si Qur'ani?
Ni Qur'ani tukufu,
Na yeye alisema Mungu hapana.
hafanani na mfano.
Sasa akija naomba muwekee hapo, akuja tuambie Mungu wao anafanana na Adam kwa sura. Alafu akaja akasema viumbe vya Mungu zikiwa watoto wa Mungu wanahitajika kulala State House huko mbinguni. Kwa hivyo yeye akadai yeye si mwana wa Mungu na Waislamu si wana wa Mungu. Lakini kwanza nisaidie waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa kwanza.
3:1. Hapa ni maandiko tu, soma hiyo.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, tazamani ni pendo la namna gani alilotupa
Linasemaje? Tazameni ni pendo la namna gani?
Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Ndio tuitwe nani? Tuitwe wana wa Mungu. Kumbe Sisi ni wana wa nani?
Wa Mungu.
Haya, nisomea mstari wa 10 hapo hapo.
10 inasema, katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri,
Ndiyo, katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri.
na watoto wa Ibilisi nao,
Kumbe kuna watoto wa Mungu lakini Waislamu hawataki kuitwa nani?
na watoto wa Ibilisi. Watoto wa Mungu watajijazia wenyewe.
Sasa hiyo ingine watajijibu wenyewe. Sasa naomba unipe hadithi ya Mtume Muhammad, mkweli mwaminifu,
Mkweli mwaminifu, Juzuu ya kwanza na ya pili.
hadithi ya 200, ukurasa wa 240. Mtume Muhammad anasemaje?
Mtume Muhammad kasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam, viumbe wote ni wana wa Mwenyezi Mungu, na aliye bora kwa Mwenyezi Mungu ni yule ambaye anayewafaa wanawe, ana wana
Viumbe wote ni wana wa Mwenyezi Mungu. Ndiyo. Kumbe Allah na nini? Kumbe viumbe vyote ni wana wa nani?
wa Mwenyezi Mungu,
Hiyo hakuona, mpe hata hiyo ingine achukue. Haya, mweke hapo.
sio viumbe wa Mungu.
Sasa mada inaingia.
Ndiyo mwalimu.
Mada ya leo inazungumzia, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Kwanza Biblia kuandikwa kwake haijaandikwa kwa sababu ingine. Imeandikwa kwa nini? Yohana 20:31.
Kitabu cha Yohana 20:31.
Hiyo ndiyo sababu ya Biblia kuandikwa. Kama hauamini hivyo, ngoja utasikia kile kitakachokupata. Soma andiko.
Yohana 20:31. Neno la Mungu linasema, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini
Linasemaje? Ndiyo, hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba
ya kwamba Yesu ndiye Kristo, Yesu ndiye Kristo, mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu,
nani? Mwana wa nani? Kumbe yote yameandikwa watu waamini Yesu ni Kristo, mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Sasa naomba unipe hii Qur'ani, iko hapa juu, tafsiri ya Farsi 16 ya Barwani 16:125. Niwaonyeshe kitu ambacho kinaendelea kwa uwanja.
Qur'ani 16:125 inasema, ewe nabii lingania.
125, soma commentary. Soma commentary yake. Ndio. Maliza. Jadiliana hapo ulionyeshwa jana. 16:125 ulionyeshwa jana.
16:125
Commentary.
Inasema,
Na kuanzia leo usisahau hapo.
najadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia.
Ndio. Kumbe Biblia ilitangulia na Qur'ani ikaja nyuma.
Ndiyo,
Na Biblia ilitangulia kuandikwa ili watu waamini Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Ndiyo,
Qur'ani ikaja nyuma kupinga. Tuko pamoja eh?
ndiyo mwalimu.
Nisaidie waraka wa kwanza wa Yohana 2:18.
Yohana wa kwanza 2:18
Sasa mimi nikiona Qur'ani ikisomwa na inasema Yesu si mwana wa Mungu, mimi sina shida. Najua unabii umetimia. Unabii gani?
inasema, watoto ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja,
Inasemaje? Watoto ni wakati wa mwisho. Ndio. Mpinga Kristo yuaja.
hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo,
Kumbe kulitabiriwa wapinga Kristo watafanyaje?
watakuwepo.
Sasa tuone Yesu ambaye ni Kristo alisemaje, alafu tuone nani walimpinga. Yohana 10:36.
Yohana 10:36.
Hata mimi nakubali Qur'ani inakataa ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini Qur'ani haina ushahidi wa watu wawili au watatu. Qur'ani ni kitabu alichopewa Mtume Muhammad. Kwa hivyo ushahidi wote ambao uko ndani ya Qur'ani ni wa nabii moja Muhammad. Sasa kama mimi nitatoa ushahidi wa manabii wengine waseme kinyume na Muhammad, hii Qur'ani naikataa hadharani. Soma andiko 36.
Yohana 10:36 inasema, neno la Bwana lasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa,
Safi. Twende. Yesu anasema je?
yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru, kwa sababu nalisema mimi Yesu ni mwana wa Mungu,
Ndio. Maliza. Ndio. Kwa nini? Safi. Aje ni nani? Ni nani? Kumbe Yesu alisema mimi ni nani?
mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu.
Alisema mimi ni nani? Tukiona yule anayepinga hiyo anaitwaje? Mpinga Kristo.
Mpinga Kristo.
Na wapinga Kristo watakuja. Kwa hivyo leo Waislamu wanashikilia hiyo, ni wapinga Kristo, maana wanapinga Yesu. Yesu alisema mimi ni mwana wa Mungu, nyinyi mnakuja kupinga yeye. Sasa ile kitu mnahitajika ni hii, ili muwe wa kweli na mtumie haki. Nipe 19:15 Kumbukumbu ya Torati. Hiyo lazima mtumie, ndio ile haki. Kama hamtatumia hiyo, mtashida hapa kuongea, lakini hamtumii haki. Soma andiko mstari wa 15
Torati 19. Neno la Mungu linasema katika Torati 19:15 inasema, shahidi mmoja asimwinukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yoyote, jambo
linasemaje? Inasemaje? Shahidi mmoja. Kwa nini? Safi. Twende. Akosaye maliza na
na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
au. Kwa hivyo kulingana na Qur'ani inasema Yesu si mwana wa Mungu. Naomba Waislamu leo katika hoja yangu munipe nabii yoyote munaamini Allah alituma manabii 124,000, lakini manabii 25 mnawajua na mnajua majina yao na habari zao mnajua. Naomba nabii yoyote katika manabii wa Allah except Mtume Muhammad amewahi kusema Mungu hana mwana, ama amewahi kusema Yesu si mwana wa Mungu, tutaandamana na nyinyi kwa msikiti.
Kibarua hiyo
Nje ya Qur'ani mtoe. Mnasema kuna vitabu zingine Torati, mnasema kuna Zaburi, mnasema kuna Injili. Naomba nje ya Qur'ani andiko lipatikane kwa ushahidi wa mwingine, Yesu si mwana wa Mungu. Hata msome hiyo Qur'ani yenyewe, msome mahali nabii fulani alisema Yesu si mwana wa Mungu, mtoe. Mkishatoa hiyo nitasilimu. Na mimi leo nitoe wengine kando na Yesu wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu, manabii ambao Waislamu wanaamini. Kwanza wanamwamini Yohana Mbatizaji, wanamuita Yahaya.
wanamuita Yahaya.
Wewe Yahaya unasemaje katika mada ya leo? Yohana 1:34.
Yohana 1, Nabii Yahaya tuambie.
Mimi sikatai kwa sababu lazima mtafute defense. Maana imani yenu mnasema Mungu hana mwana, kwa hiyo lazima mtafute defense. Sasa defense yenu, naomba ushahidi wa watu wawili ama watatu, si Muhammad peke yake. Soma andiko
Yohana 1
Yohana 1:34 inasemaje?
inasema,
Yohana anasema
nami nimeona
nami Yohana nimeona
tena nimeshuhudia ya kuwa
tena nimeshuhudia Ni nani?
huyu ni mwana wa Mungu,
Ni nani? Kumbe Yohana alishuhudia Yesu ni nani?
mwana wa Mungu.
Kwa hiyo Waislamu leo mkiwa mnasema Yesu si mwana wa Mungu, Yohana Mbatizaji sio Muislamu kama nyinyi.
Wanaanza kujifundisha darasa hapo.
Mmeanza kuchemuka. Sasa sikiliza, nimetoa Yohana Mbatizaji ameshuhudia Yesu ni mwana wa Mungu, nimetoa andiko. Naomba andiko lingine lije lipinge hilo, hata kama ni Mtume Muhammad aseme Yohana Mbatizaji alisema Yesu si mwana wa Mungu, uvunje hiyo. Lakini Qur'ani mimi najua, maana ilikuja kupinga Biblia, ndio inapinga Yesu ni mwana wa Mungu. Msomaji, naomba niongeze mwingine.
Ndio mwalimu, ndio.
Nitaongeza wale waliokuwa na Yesu, waliokuwa na Yesu katika Mathayo 14:44.
Mathayo 14:44.
14:44,
Mathayo 14
44, 34, usoma 33, soma 33.
haifiki. 34 inasema, 33 inasema, nao walikuwamo ndani
Inasemaje? Na waliokuwamo ndani ya chombo, waliokuwa ndani ya chombo wakafanyaje?
wakamsujudia, wakamsujudia
Wakamsujudia wakisema, ndio ni nani?
wakisema, hakika wewe, hakika wewe u mwana wa Mungu,
Ni nani? Kumbe walimuita Yesu nani?
mwana wa Mungu.
Tena wakamsujudia.
Wakamsujudia.
Yesu hakuambia mimi si mwana wa Mungu. Andiko aliyotoa Yusufu, Yesu anawaambia msimwambie mtu. Kwa nini Yesu aliwaambia hivyo? Si ati ya kwamba Yesu alijua yeye si mwana wa Mungu, hapana.
Yesu alikuwa na saa yake, lazima Wayahudi wangemkamata, na kabla saa yake haijafika hawangemkamata. Kwa hivyo Wayahudi walitaka kumkamata Yesu. Kwa nini? Yohana 5:18. Hiyo ndio sababu Yesu aliwaambia msimwambie mtu. Soma hiyo.
Yohana 5:18
Maana Wayahudi ni kama Waislamu, walikuwa wanasema Mungu hana mwana. Wayahudi walikuwa wanasema hivyo. Soma andiko.
inasema, basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua,
Ndio Wayahudi walikuwa wanataka kumuua Yesu. Kwa nini? Endelea bwana.
kwa kuwa hakuivunja Sabato tu,
Hakuvunja Sabato peke yake.
bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake.
Ndio. Kumbe Yesu alimuita Mungu nani?
Baba yake.
Wayahudi walikuwa wanataka kumuua kwa sababu ya kuita Mungu nani?
Baba yake.
Ukiita Mungu baba yako, wewe utakuwa nani kwake?
Mwana.
Mwanawe. Utakuwa mwanawe. Kwa hivyo Yesu alimuita Mungu baba yake. Alimuitaje baba yake? Yohana 8:54.
Yohana 8:54. Neno la Mungu linasema,
Yesu mwenyewe amejishuhudia, mimi ni mwana wa Mungu.
neno la Mungu lasema, Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu.
Inasemaje? Ndio. Akasemaje? Nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu.
Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye
Ndio, ni baba yangu. Nyinyi
ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu.
unaona, Mungu wenu ni babake Yesu. Kama Mungu wenu ni babake Yesu, Yesu atakuwa nani? Mwanawe. Tunamuuliza Mungu, ni kweli Yesu ni mwanao? Mathayo 17:5. Soma hiyo.
Mathayo 17:5, neno la Bwana linasema, alipokuwa katika kusema,
Linasemaje? Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama
tazama wingu jeupe likawatia uvuli. Tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu
ikisemaje? Ni nani? Ni nani?
ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, sikieni yeye.
Msikieni. Hiyo sauti ni ya Mungu mwenyewe.
Ndiyo
Anasema huyu Yesu ni mwanangu. Sasa tunauliza mashehe wakubwa katika dini ya Uislamu, mnakubali sauti hiyo ilikuwa ni ya Mungu? Nipe Qur'ani 2:116 komentari yake.
Qur'ani 2:116
Mashehe na maulamaa katika Uislamu wanajua kweli Mungu anamuita Yesu mwanawe. Soma hiyo komentari yake.
inasema, baadhi ya mifano ya hukumu.
Qur'ani 2:116.
Qur'ani 2:116
Maelezo yake, fungua ukurasa wa pili ndio maelezo iko.
inasema hivi mwalimu, Wakristo, hii ni Qur'ani tukufu, Wakristo wanadai kuwa wanamuita Isa mtoto wa Mungu
Inasemaje? Ndio. Wakristo, soma. Ndio. Wanamuita Yesu mtoto wa Mungu kwa sababu
kwa sababu ati Mwenyezi Mungu amemuita mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao,
kama kumbe vitabu vya Wakristo Mungu mwenyewe amemuita Yesu nani?
mwanawe.
Sasa kama Mungu amemuita Yesu mwanawe, mnataka tumuiteje na Mungu amemuita mwanawe? Funika.
Ndio
Sasa faida gani? Unajua Yesu anaitwa mwana wa Adam, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, lakini hatuzungumzii ni mwana wa Adam. Tunazungumzia je, ni mwana wa Mungu? Maana Yesu anaitwa mwana wa Adam, sikatai. Anaitwa mwana wa Ibrahimu, sikatai. Anaitwa mwana wa Daudi, sikatai. Lakini si mada ya leo. Mada ya leo, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Sasa tunauliza msomaji, naomba unisaidie waraka wa kwanza wa Yohana 4:15.
wako darasani hapa. Ndio mwalimu. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:15
Faida na hasara ya kukataa. Hawa wote Waislamu wako hapa Marsabit kwa kukataa kukiri Yesu ni mwana wa Mungu. Nyinyi si waupumini.
inasema, sijui kama wanasikiliza maana wanaongea sana hapa.
Twende soma.
Inasema kila kilia ya kuwa
Inasemaje? Kila akirie ya kuwa
Yesu ni mwana wa Mungu,
Yesu ni mwana wa Mungu.
Mungu hukaa ndani yake.
Kumbe ukikiri Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu anakaa.
Mungu hukaa ndani yake.
Opposite ya hiyo utajua ni nani atakaa kwako. Maana kama hausemi Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hakai kwako. Lakini ukisema tu Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu anakaa kwako. Ukikataa hiyo, shetani atakaa kwako.
Bado dakika 3.
Dakika 3.
Ndio.
Sasa hii dakika 3 nataka unipe Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 1:19.
Wakorintho wa pili 1:19, neno la Mungu linasema, maana mwana wa Mungu,
Linasemaje? Ndio. Maana mwana wa Mungu Kristo Yesu
Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu
aliyehubiriwa katikati yenu na sisi,
na sisi, yaani mimi na Silwano na Timotheo, hakuwa ndio na sio,
na nani? Hakuwa ndio na sio katika ni.
bali katika yeye ni ndio.
Kwa hivyo ukiulizwa Yesu ni mwana wa Mungu, unafaa ujibuje?
Ndio.
Na wao wanasema sio.
Wapinga Kristo.
Na maandiko yanasema ukiulizwa Yesu ni mwana wa Mungu, unasema ndio. Hiyo ni andiko nimetoa. Injili ya Yesu katika Marko 1:1 inasemaje?
Marko 1:1, neno la Mungu linasema
Linasemaje? Twende.
mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo
Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo.
mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
Ata nani? Huyu Yusufu nilikuwa nasikia akisema Mathayo, Marko. Hiyo andiko alivaa miwani ya bao, hakuona. Atusomee andiko hiyo. Amefunga tu macho.
Amevaa miwani ya mbao,
Hataki kuona hiyo. Unaona? Hataki kuona yenye inasema Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini inasema Yesu ni mwana wa Adam, hiyo anaona. Lakini yenye inasema Yesu ni mwana wa Mungu hataki kuona.
haoni.
Sasa hasara yake ni gani? Yohana 3:36.
Yohana 3:36, neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, amwaminie mwana,
Linasemaje? Twende. Yule anayemwamini mwana, ndio.
amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, hataona uzima
Twende. Hataona nini? Kumbe lazima uamini Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu, uzima wa milele, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Ndio uone nini? Ukikataa, inafanyaje? Ukikataa Yesu ni mwana wa Mungu, finali jehanamu khalidina fiha abadan.
Dakika zimeisha
Haya, karibuni dakika 10 Waislamu. Waislamu dakika 10.
na wanawashwa kweli.
Huyu jamaa wako wa Tanga na kiberebere.
Alafu huku kwetu
Nani anawashwa? Nani alimwambia huku watu washwa?
ni matusi kwetu huku,
Ukisema mtu anawashwa huku sio Tanzania.
watu watakuona taira, shauri yako
Shunga sana, shidwe.
Riverside.
Haya, muda wangu tayari. Kwanza
Alafu waambiwe aone vizuri
aache kutumia tumetoka huko.
miwani. Haya,
Haya, muda wangu kokoliko. Kwanza Dasha amezungumza mambo matatu kwa dakika 20. Jambo la kwanza, Kiswahili kilimlemea, akataka kumfananisha Adamu na Allah. Yaani ukimwona Adamu umeona Allah, kwa sababu Adam ameumbwa kwa mfano ati wa Allah. Hebu chukua hiyo Qur'ani aliyosoma.
Imesema vizuri kabisa, Kiswahili ndio kimemtatiza.
Matatizo itabidi arudi Tanga akasome. Ukurasa 123.
Unajua inasema ni mtu wa dondori. Inasema
Adasha ni wadodoli. Ndio.
namba ya hadithi katika Sahihi Bukhari
Mada namba ya hadithi katika Sahihi Bukhari.
622-27 kutoka kwa Abu Huraira, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alimuumba Mwenyezi Mungu Adamu katika sura yake,
Ndio. Ndio. Mtume anasema nini? Kumbe Adam aliumbwa katika sura yake, yani katika umbile lake. Adam ameumbwa katika umbile lake. Adam ana umbile lake, sio kwamba anafanana na Mungu, ameumbwa katika umbile la Mungu. Kama vile ukiona hii gari hii ile Nissan imeumbwa kwa umbile la Mjapani. Hivi Wajapani wanafanana na hii kitu?
Hawajafanana
Kiswahili ndiye inamtatiza. Ni kwamba ile mifano ni ya Allah, akachukua mfano mzuri akamuumba Adam. Lakad khalaqna linsana fi ahsan.
takwimu.
Allah, hawezi elewa.
Yaani mwalimu, kama nilivyo alikuwa akisema, Mungu angesema katika sura yangu, sura yake huyo Adam.
Ndio. Lakini ni katika sura nani? Teremka chini, inasema nini?
Inasema vile vile ndio akasema urefu wake
Urefu wake katika kuumba ile, katika maumbile aliyomuumba Adam, urefu wake
ni dhiraa 60.
toka huko. Kiswahili hatutafundisha Kiswahili hapa.
Nimetoka
Ametoka anatuambia Yohana anasema Yesu ni mwana wa Mungu, sijui Petro anasema Yesu ni mwana wa Mungu, waliokuwa ndani ya chombo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Ala alishasema 18:4. Rudia pale ndio tuweke sawa Qur'ani, alafu tumpe kazi ya kufanya.
18:4 na ile maswali yake ya kutisha.
Nimeona kwamba hana kazi, nimpe kazi aje afanye hapa. Teremka chini 4.
18:4 Qur'ani inasema, na kiwaonya wale wanaosema
Ndio Qur'ani imekuja kuonya wale wanaosema
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
safi.
Wao hawana elimu juu ya jambo hili,
Kumbe wanaosema Mungu ana mtoto hawana nini?
hawana elimu wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili.
Kwa hivyo yoyote anadai Mungu ana mtoto hana nani?
Hana elimu.
Ametuambia Yohana anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Yohana ni msomi na hao wanafunzi wa Yesu wana elimu. Msomaji upo?
Nipo kabisa,
Tumpe kazi ya kufanya. Matendo ya Mitume 4:13.
nimefika. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana ni nini?
na kuwajua ni watu na kuwajua ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa,
Ni nini? Tena kumbe wote wanaosema Mungu ana mtoto hawana nini?
hawana elimu,
Qurani imesema hivyo, Yohana amesema Mungu ana mtoto, Biblia ikasema kumbe hawana nini?
hawana elimu wala ujuzi.
Usitusomee watu hawajasoma. Wewe unatuletea watu hawajasoma ndio wanasema Mungu ana mtoto. Hakuna msomi anaweza sema Mungu ana mtoto. Watu ambao wanasema Mungu ana mtoto, kwanza hawajaenda shule, pili kama atatokea atakuwa ni Ibilisi ama mtoto wa Ibilisi. Wapi? Wa kwanza kumuita Yesu mwana wa Mungu nani? Upo?
Nipo mwalimu.
4:8 Mathayo.
4:8 Mathayo mtakatifu inasema hivi 4:8 Mathayo ati ni mtakatifu
Ndio. Inasema nini? Mathayo. Muone vile amekuja uso utadhani ni mimi nilipeleka kwa Ukristo. Shindwe.
rivasaika.
Teremka chini.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
Kisha Ibilisi akamchukua Yesu mpaka mlima mkubwa mrefu mno.
akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake.
Anza ile moja.
4:1 inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwisho akaona njaa, mjaribu akamjia akamwambia, ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya.
Ndio. Ikiwa ndio. Kumbe wa kwanza kumuita Yesu mwana wa Mungu nani?
Ibilisi,
Kwa hivyo aliyemuita Yesu mwana wa Mungu na mwenye kuamini Yesu mwana wa Mungu wa kwanza alikuwa nani?
Ibilisi,
Hatari sana.
goma,
Msomaji upo?
shaitani. Nipo
Akatoa ati Yesu amesema mimi ni mwana wa Mungu. Sikiliza ziole, kitu imeenda shuleni 10:36 alisoma yeye.
10:36 Mathayo
Ndio.
10:36
Ilikuwa ni Yohana baba.
Yohana babu, Yohana
Yohana ndiye ana tabia ya kupayana uwana wa Mungu. Mathayo kidogo anapunguza punguza. Teremka chini.
10:36 inasema Mathayo mtakatifu, je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Ndio. Alisoma hili andiko. Je, yeye ambaye Baba alimtakaza
akamtuma ulimwenguni,
akamtuma ulimwenguni,
ninyi mnamwambia unakufuru
nyinyi mnamwambia mmekufuru?
kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
Akasema hapo Yesu amekuwa mwana wa Mungu. Lakini alianza 36. Angeanza 34 angeelewa. Hebu tutembeeni sote 34 tusome kitu.
Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Taurati yenu ya kwamba
Je, haikuandikwa katika Taurati yenu ya kwamba mimi nimesema ninyi miungu
mimi nimesema nyinyi miungu? Inasema ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu,
ikiwa kumbe Waliojiliwa na neno la Mungu waliitwa nini?
Waliitwa miungu.
Ukiwa ni mmoja ukijiliwa na neno la Mungu unakuwa nani?
Mungu.
1:26 kitabu cha Luka.
1:26.
Sikiliza vitu viole hiyo.
1:26 Luka.
Ndio. Huyu ananiangalia. Anashangaa anashindwa huyu Muislamu alisoma Biblia lini? Teremka chini.
Mwezi wa sita Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
Nani? Ndio. Kwa nani?
Jina lake Nazareti.
Kwa nani?
Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa Maria Daudi, na jina lake bikira huyo Ni Mariamu.
Na jina lake bikira huyu ndio ni nani? Kwa hivyo Mariamu alijiliwa na neno la nani?
La Mungu.
Anayejiliwa na neno la Mungu anakuwa nani?
Mungu.
Kwa hivyo Mariamu kwa vile amejiliwa na neno la Mungu, kwa vile ya Biblia anakuwa nani?
Anakuwa Mungu.
Na kamzaa nani?
Yesu.
Kwa hivyo Yesu anasema yeye ni mwana wa Mungu. Nani?
Mungu Mariamu.
Mmenielewa? Lakini mpo Waislamu, takbir!
Takbir!
Mpo
Hebu tuone mikono.
wote waliojiliwa na neno la Mungu wanaitwa miungu. Mariamu kajiliwa na neno la Mungu. Mariamu ni nani?
Ni Mungu mwalimu.
6:3 kitabu cha Marko.
Unafanya dasha niangalie vibaya wewe.
Hauoni vile macho yanakuwa mekundu yanaanza kuwa madogo madogo. Teremka chini.
Marko ngapi?
6:3.
6:3.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasema nini?
Marko 6:3.
Safi.
Inasema.
Inasema nini?
Bwana imepotea. 6:3 Marko.
Harakisha, niko na andiko lingine hapa, fimbo.
Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu.
Kumbe Yesu alijulikana kuwa ni seremala mwana wa nani?
Mwana wa Mariamu. Dakika mbili mwalimu.
Na Mariamu kajiliwa na neno la Mungu akawa nani?
Akawa Mungu.
Kwa hivyo Yesu mwana wa Mungu nani?
Mungu Mariamu.
Hapo ako na kazi, atasema nimeleta Mungu mpya na ni Biblia, sio mimi. Msemaji akaja na Yohana sijui 5:18, Yohana 8:54, ati Yesu anamuita Mungu Baba.
Mwalimu
5:18 Yohana, harakisha.
5:18 Yohana. 5:18 kitabu cha Yohana.
Hawa wanataka kumuita Mungu kaku. Hawa watamuita Mungu kaku saa hii. Teremka chini.
Inazidi kusema basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua.
Ndio. Kwa sababu gani?
Kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake.
Bali Kumbe akiita Mungu baba yake anasema anakuwa mwana wa nani?
Anakuwa mwana wa Mungu.
Je, akimuita huyu hivi kitabu cha Mathayo 9:2.
Mathayo 9:2.
Ikiwa Yesu atakuwa mwana wa Mungu, basi Mungu atakuwa babu.
Mathayo 9 Inasema natazama,
9:2. Ndio. Sikiliza, tunaenda vile ameenda. Natazama
wakamleta mtu mwenye kupooza,
wakamuita mtu ambaye alikuwa amepooza,
amelala kitandani, naye Yesu
alikuwa amelala kitandani, naye
alipoona imani yao
Yesu alipoona imani yao
alimwambia yule mwenye kupooza, Jipe moyo mkuu.
nini?
Jipe moyo mkuu.
Nani?
Mwana wangu.
Kumbe Yesu anamuita mwenye kupooza nani?
Mwanangu.
Kwa hivyo yule mwenye kupooza atamuita Yesu nani?
Baba.
Na Yesu atamuita Mungu nani?
Baba.
Yule mwenye kupooza itabidi aite Mungu nani?
Kaku.
Achaneni na hii kitu. 43:80 tunafunga Qur'ani.
43:80 dakika zako kukuru.
Zimeishia hapo.
Dishnyao.
Imetosha, wacha akuje kidogo apashe misuli moto hapa. Njoo ufanye sarakasi.
Haya, kwanza kwa wale ambao wamekuja saa hii, nataka niwakumbushe kile kinaendelea. Tuko na mjadala baina yetu sisi wa Kristo na Waislamu. Tumeenda dakika 20 20, sasa tumeingia katika dakika za ribato. Muislamu amechukua dakika 10 na mimi nataka nichukue dakika 10. Anza kunihesabia. Kitu ya kwanza, Yusufu nilikuwa nimemwachia hoja ya kwamba nje ya Qur'ani nabii mwingine apatikane atakayesema Yesu si mwana wa Mungu. Hiyo ameshindwa kutoa Na haitawahi kupatikana.
Na haitawahi kupatikana.
Kile ambacho sasa nimesikia yeye anasema hakatai Yesu ni mwana wa Mungu, hakatai, lakini Ameunganisha maandiko kama gari ya moshi, akatoa andiko huku na lingine kule, akaunganisha, akamweka Mariamu kuwa Mungu. Kwa hivyo leo Waislamu mwanze kutangaza kwa mujibu wa Yusufu, Mariamu ni Mungu na Yesu ni mwana wa Mungu ambaye ni Mariamu. Kwa hivyo nyinyi na Wakatoliki hakuna tofauti, maana Wakatoliki wanasema Mariamu mama wa Mungu. Sasa mwalimu, mimi nataka niulize Yesu, unapoitwa mwana wa Mungu ni kuwa ni Mariam ama wewe unasema wewe ni mwana wa Mungu?
Ndio mwalimu.
Yupi? 20:17 Yohana Injili.
Yohana 20:17.
Changamuka.
Ngoja isikie hiyo.
Alafu nikatoa hadithi yenye ilisema Allah amemuumba Adam kwa sura yake. Sasa alikuwa anataka iseme Allah alimuumba Adam kwa sura yangu. Kwa nini Allah anazungumza hapa kwa Qur'an? Ama ni si mtu mwingine anazungumzia Allah?
Anazungumza mtume. Ama tumkumbushie.
Awachana na hiyo, soma andiko nimekwambia.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Kitabu cha Yohana 19. Yohana 20:17 inasema mwalimu.
20:17.
Inasema Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Yesu akamwambia usinishike. Ndio. Sijapaa kwenda wapi?
Kwa Baba.
Kumbe baba wa Yesu ako wapi?
Mbinguni.
Ako wapi?
Mbinguni.
Sasa ni Maria ako mbinguni?
Hapana.
Si unaona vile anatumia maandiko vibaya.
Inna lillahi.
Alafu anageuza ati Mariamu awe ndiye Mungu. Msomaji, alafu akasema kuna mtoto Yesu alimuita mwanangu.
Ndio mwalimu.
Kwa hivyo anataka yule naye aite Mungu babu, na hakutoa andiko. Wamesema na msomaji wake atamuita babu.
Ndio.
Si ungetoa andiko? Mimi nataka nikupe andiko. Wale yule atamuitaje Mungu na atamuitaje Yesu? Waibrania 2:13.
Kitabu cha Waebrania.
2:13.
Waebrania 2:13 neno la Mungu linasema,
Hakuna siku Mungu ataitwa babu.
na tena nitakuwa nimemtumaini yeye.
Nitakuwa nimemtumaini yeye.
Na tena tazama, mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu.
Ndio. Mimi Yesu niko hapa. Kumbe Yesu ana watoto aliyopewa na nani?
Na Mungu.
Endelea chini.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili.
Ndio. Aya 11.
11 anasema hivi, maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja.
Ndio. Maliza. Maliza.
Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake.
Kwa ajili hiyo haoni haya Kumbe yule aliyemuita Yesu baba, Yesu alimuita mwanangu. Wote wanakuwa ndugu wa nani?
Wa Yesu.
Wanakuwa ndugu wa Yesu. Kwa hivyo Yesu na sisi tunamuita Mungu aje?
Baba.
Baba, si babu. Tunamuita baba kwa sababu sisi ni ndugu wa nani?
Hiyo ameelewa.
Wa Yesu. Kwa hivyo Yesu anakuwa mzaliwa wa kwanza katika ndugu wengi. Msomaji, nipe kitabu cha Wakolosai 1:15.
Ndiyo mwalimu. Wakolosai 1:15.
Alafu ile spika igeuzwe iangalie hapa. Kuna spika zote zimeangalia, sijui zitaniumiza koo.
Wakolosai 1:15.
Ndio, angalia hii ganga iangalie hapa.
Inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Inasemaje? Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, Kumbe Yesu ni mzaliwa wa kwanza Kwa hivyo katika familia ya Mungu, mimi nikiwa mwana wa Mungu, mzaliwa wa kwanza ni nani?
wa viumbe vyote. Ni Yesu.
Kwa hivyo Yesu anakuwa ndugu yetu mkubwa katika familia ya Mungu.
Ndio
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu na haipingiki.
Amina.
Hoja zote nilizotoa zimemshinda yeye. Msomaji, wacha nimuongezee kachumbari.
Ndio mwalimu. Ndio.
Nimuongezee kachumbari.
Ndio.
Nisaidie kitabu kinaitwa Mathayo 16:16.
Mathayo 16:16. Neno la Mungu linasema hivi.
Linasemaje?
Neno la Bwana linasema.
Tena nilitoa hadithi ya mtume yenye amesema viumbe wote ni wana wa Mungu. Amekuja hajagusa. Soma hiyo.
Inasema.
Inasemaje?
Simeoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Simeoni Petro akajibu akasema, nani? Mwana wa nani?
Mwana wa Mungu aliye hai.
Kumbe Yesu ni mwana wa Mungu aliye Aliye Akaja akatoa Mathayo 4.
Aliye hai, aliye hai.
Shetani anamwambia Yesu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu ugeuze mawe yawe mkate. Kumbe yule ana uwezo wa kugeuza mawe yawe mkate ni mwana wa Mungu. Sawa eh?
Ndio.
Sasa akaambiwa na shetani, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Sasa yeye anasema ati Yesu ameitwa mwana wa Mungu na shetani. Lakini Waislamu wanaposema Yesu si mwana wa Mungu na Mungu hana mwana, wamejifundisha kwa nani? Qur'ani 72 mstari wa kwanza.
Qur'ani 72 mstari wa kwanza.
Alafu anakuja anasema hata wale wanasema Yesu ni mwana wa Mungu ni wale hawana elimu, hawajaenda shule.
Inaitwa Suratul Jini,
Sasa mimi nataka akuje niambie mtume wake alienda shule gani? Kama hakuenda shule, basi pia yeye anasema Yesu ni mwana wa Mungu, kwa sababu kulingana na yeye wale hawajaenda shule ndio wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo nimemuua. Soma hiyo.
Inaitwa Suratul Jini, yani sura ya majini akizungumza.
Soma.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, Hakika, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu, inaongoza katika uongofu.
Sema. Nini? Likasemaje? Maliza. Changamka haraka haraka. Ndio. Kwa maliza.
Kwa hivyo tumeiamini, Wala tutamshirikisha yote tena na Mola wetu.
Twende.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa. Hakujifanyia mke wala mwana.
Kumbe majini wanasema Mungu hana wala na Waislamu wanasema wala Kwa hivyo imani ya majini na Waislamu
mke wala mwana, Mungu hana mke wala mwana. ni moja. Ni moja.
Twende huko kwa majini, waende kwa Yesu awakataze. 3:11 Marko.
3:11 Marko.
Wacha nifunge geti.
Hakufikiria utafika huko.
Soma hiyo.
Inasema, Kitabu cha Marko, wanaoandika Marko 3:11.
Inasemaje?
Neno la Mungu linasema hivi.
Linasemaje?
Inasema, Na pepo wachafu walipomwona, walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu, tunakuamuru usitutese.
twende. kila maliza, twende, maliza, Wewe. 3:11 iko na hiyo vitu.
Inasema, walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
ndio, ndio, Maliza.
Akawatazama sana, akawakataza sana wasimdhihirishe.
si akawatazama, Aliwakataa, Kumbe Yesu hataki kuitwa mwana wa Mungu na nini?
aliwakataza. Na majini.
Na majini. Ni akina nani wanafaa kumuita mwana wa Mungu? Ni wanadamu tu. Kwa hivyo kama wewe hauiti Yesu mwana wa Mungu, mko pamoja na majini.
Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun. Nisaidie Matendo ya Mitume 8:37.
Matendo ya Mitume 8:37.
Safi.
Neno la Mungu linasema hivi.
Linasemaje?
Kitabu cha Matendo ya Mitume 8:37. Filipo akasema, Ukiamini kwa moyo wako wote,
Akasemaje? ukiamini kwa moyo wako wote Maliza.
inawezekana. Akajibu, akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo.
nani? Ni nani?
Yesu Kristo Ndiye mwana wa Mungu.
ni nani? Kumbe imani ya kweli ni kusema Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4-5.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Hiyo ndio imani ya kweli. Ukiitwa muumini lazima uamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Inasema hivi.
Twende.
Inasema, kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
ndio Ndio.
Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu.
Maliza.
Hiyo imani yetu.
Twende.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa Ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
ni nani? Kumbe ukitaka kushinda ulimwengu, uamini Yesu ni nani?
ndio Ni mwana wa Mungu.
Hao wote watashindwa. Waislamu wote wameshindwa. Mkitaka kushinda lazima muamini Yesu ni mwana wa Mungu. Dakika zimeisha.
Ndio.
Sasa ni utaratibu mpya.